Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko kufuatia kimbunga kikali huko Msumbiji na Zimbabwe yafikia 300. Kampeni za uchaguzi wa ubunge katika baadhi ya majimbo huko DRC zinaendelea. Hujambo, naitwa Mary Mgawe, ikiwa ni Jumatano tarehe 20 mwezi wa 3 mwaka 2019. Fuatana nami kwa dakika 30 zijazo kujua yanayoendelea kote ulimwenguni. Tunaanza na taarifa kuhusu idadi ya waliofariki kutokana na mafuriko kufuatia kimbunga kikali cha Idai huko Msumbiji na Zimbabwe imefikia 300, huku waokozi wakifanya kila wawezalo kuwaokoa walionusurika kutokana na mafuriko yaliyotokea kwenye nchi hizo. Rais wa Msumbiji Filipe Nyusi alisema kwamba kuna zaidi ya watu 200 waliofariki na 350,000 walioko hatarini. Umoja wa Mataifa unaeleza kwamba mamilioni ya watu wameathirika katika nchi tatu za kusini mwa Afrika na kwamba timu za waokozi na msaada wa dharura zitapelekwa huko kwa haraka. Waokozi kutoka maeneo ya mafuriko katikati ya Msumbiji wanatumia boti kujaribu kuwaokoa watu waliokwama juu ya miti na paa za nyumba. Na wanajeshi wa majeshi ya anga ya Afrika Kusini na Msumbiji wamepewa jukumu la kutumia helikopta kuwaokoa watu. Umoja wa Ulaya umetangaza msaada wa karibu dola milioni 4 kwa ajili ya Msumbiji, Malawi na Zimbabwe. Uingereza nayo ikiahidi dola milioni 8. Rais Emmerson Mnangagwa wa Zimbabwe alitembelea jana wilaya ya Chimanimani na kusema kwamba mataifa ya kusini mwa Afrika yameahidi kupeleka msaada wa dharura kwa haraka iwezekanavyo. Na tukielekea huko DRC ni kwamba kampeni za uchaguzi wa wabunge wa mikoa na wa taifa zinaendelea katika miji ya Butembo, Beni na Yumbi, sehemu ambako wananchi hawakushiriki uchaguzi wa Disemba 30 wa mwaka 2018 kutokana na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola kwenye maeneo ya Beni na Butembo. Wananchi wa sehemu hizo tatu mwishoni mwa mwezi huu watachagua wabunge wao pekee bila urais. Eneo la Butembo na Beni bado linaendelea kushuhudia maambukizo ya Ebola na maeneo mengine ukosefu wa usalama ukiendelea. Wananchi wa Beni na Butembo wanahitaji wabunge watakaowatetea kwenye ngazi za juu ili maisha yao yabadilike, hasa usalama.
Kwa ule uchaguzi tunafikiria kitu kenye kinaweza kuwa kipya ni kwa sababu nyuma ya kuchagua tutapata vile wa député wale ambao ama wanabunge wenyewe wanaweza enda kututetea ku niveau ya province na ku niveau ya national.
Mamlaka yenyewe anaweza tetea batu kule mbele. Hiyo tu batu mingi wameama kosefu usalama, njo inafaa angalizo tuchague mzuri.
Tunapenda tushie benye tukuchaguaka na shie tuchague basi tuyue kama na shie vile tulivote Beni na Butembo.
Itakuwa mzuri na hatujue kama kweli kweli tutafikia ile siku na tuko mzuri. Juu mpaka sasa tuko na jogopa hapa mugeni.
Wagombea wamekuwa wakipita hapa na pale kuomba kura kwa wananchi, wakitoa ahadi mbalimbali za kuboresha nchi. Na katika habari nyingine, waziri wa mambo ya nje wa Marekani Mike Pompeo yuko Mashariki ya Kati kwa ajili ya mazungumzo ya usalama wa kieneo huko Kuwait, Israel na Lebanon, wakati Washington inatafakari kuhusu kupata uungwaji mkono mpya kwa ajili ya upinzani wake dhidi ya uchokozi wa Iran. Mwanadiplomasia huyo mwandamizi wa Marekani aliwasili Jumatano mjini Kuwait, ambako amesema anataka kujadili kuhusu mipango ya mikakati ya Marekani katika eneo la masuala ya nishati na maafisa wa Kuwait. Baada ya Kuwait atakwenda Israel ambako atakutana na waziri mkuu wa nchi hiyo Benjamin Netanyahu, ambaye serikali yake inakabiliwa na uchaguzi wenye ushindani mkubwa Aprili 9, huku pia akikabiliwa na uchunguzi wa shutuma za rushwa. Pompeo amesema katika ziara yake ya tatu mjini Beirut atatumia muda mwingi kuzungumza na serikali ya Lebanon kuhusu watakavyosaidia kuondokana na vitisho vinavyotolewa na Iran na Hezbollah dhidi yao. Marekani inaliona kundi la Hezbollah kuwa ni la kigaidi linalounga mkono Iran licha ya kwamba lipo katika serikali ya ushirika ya Waziri Mkuu Saad Hariri, mshirika wa Marekani. Basi na sasa tuungane na Kenneth Bwire katika chumba chetu cha habari kupata habari mbalimbali kutoka duniani kote. Kwako Bwire.
Shukran Mary. Habari kuu ni kwamba kikosi cha kitaifa cha kushughulikia masuala ya dharura nchini India NDRF kimeokoa watu 52 waliokuwa wamekwama ndani ya mabaki ya jengo la kibiashara lililokuwa bado linajengwa katika wilaya ya Dharwad kusini mwa India. Watu watatu wamekufa katika ajali hiyo na juhudi za uokoaji zinaendelea kwa usaidizi wa mbwa kunusa. Visa vya majengo kuanguka nchini India ni jambo la kawaida kutokana na matumizi ya vifaa vibovu vya ujenzi na ujuzi mdogo wa mafundi. Mkutano wa kwanza wa mazungumzo ya kimkakati na ushirikiano wa China na Pakistan unaohusisha wizara ya mambo ya nje za mataifa hayo mawili umefanyika Beijing. Mshauri wa serikali ambaye pia ni waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi na waziri wa mambo ya nje wa Pakistan Shah Mahmood wanahudhuria mkutano huo. Wang amesema China na Pakistan zimekubaliana kwamba urafiki kati ya nchi hizo mbili utaendelea kuwa mzuri na nchi zote zitasaidiana katika maswala ya msingi. Uchambuzi wa ripoti iliyotolewa na Marekani mapema mwaka huu kuhusu vita vinavyoongozwa na Marekani nchini Iraq vilivyoanza mwaka 2003 unasema kwamba Marekani ilianzisha vita hivyo, lakini baadaye ilishindwa kudhibiti hali na kupelekea kuenea kwa machafuko na vurugu nchini Iraq. Data za mradi wa kuhesabu miili ya watu nchini Iraq IBC zinaonyesha kwamba vifo vya raia 200,000 vimetokea Iraq kutokana na vurugu tangu mwaka 2003 wakati vita vilikuwa vikali. Wahamiaji 10 kutoka Afrika Magharibi wamekufa baada ya boti lao kuzama katika pwani ya Libya karibu na mji wa magharibi wa Sabratha jana Jumanne. Watu wengine 18 wameokolewa kulingana na msemaji wa operesheni za usalama wa Sabratha Ayman Dabashi. Kulingana na mmoja wa walionusurika kutoka Sudan, boti lilikuwa limebeba wahamiaji haramu 27 kutoka mji wa magharibi wa Zuwara. Pwani ya magharibi mwa Libya ndiyo kituo kikuu wanapoanzia safari wahamiaji wanaotoroka umaskini na vita, wakiwa na matumaini ya kuingia Ulaya, japo idadi ya wahamiaji imepungua tangu Italia na Umoja wa Ulaya kuongeza juhudi za kuwasaidia maafisa wa kulinda pwani ya Libya. Na rais wa tume ya Umoja wa Ulaya Jean-Claude Juncker amesema leo kwamba umoja huo haupo wazi kwa mashauriano zaidi ya kujitoa kwa Uingereza katika umoja huo na kuna uwezekano ikaamua wiki hii kama itaipatia Uingereza muda zaidi baada ya tarehe waliopewa ya Machi 29. Waziri Mkuu wa Uingereza Theresa May anatarajiwa kutuma barua kwa viongozi wa EU kuomba kuridhia kupewa muda zaidi kwa serikali yake na bunge ili wakubaliane namna ya utengamano huo utakavyofanyika. Mpaka sasa bunge la Uingereza limeshakataa mapendekezo ya Uingereza na wapatanishi wa Ulaya yaliyoafikiwa baada ya miaka miwili ya mazungumzo na yamekabiliwa na upinzani mkali, ikiashiria kutopatikana kwa mpango kamili. Shirika la habari la BBC limeripoti leo kwamba kwa mujibu wa maafisa wa serikali, mapendekezo ya May yatachelewa kidogo na si sana. Narejea kwako Mary kwa habari zaidi.
Naam, na baada basi ya taarifa hizo kutoka chumba chetu cha habari, tuangalie habari nyingine inaeleza kuwa rais wa Marekani Donald Trump na mwenzake wa Brazil Jair Bolsonaro wameahidi kuimarisha ushirikiano wa kibiashara na kijeshi kati ya nchi zao. Trump anapendekeza Brazil kujiunga na ushirika wa kijeshi wa nchi za magharibi NATO. Viongozi hao walitoa ahadi hizo katika ikulu ya Marekani jana. Tusikilize taarifa hii inayoelezwa na Abdul Shakur Abud kutoka chumba chetu cha habari.
Jair Bolsonaro anayefahamika kama Trump of the Tropics kutokana na msimamo wake unaofanana na Trump juu ya masuala mbalimbali, alisema amefika Washington kama kiongozi wa kwanza wa Brazil kuitembelea Marekani baada ya miongo kadhaa na asiyepinga Marekani kama viongozi waliomtangulia.
Thank you very much, everyone. Thank you.
Wakati wa mkutano huo kwenye bustani ya Rose Garden, baada ya mazungumzo yao, viongozi hao wawili walizungumzia masuala mbalimbali ya ushirikiano kati ya nchi zao na masuala ya kimataifa.
Today, I'm very thrilled to welcome President Bolsonaro of Brazil for his first visit to the White House.
Rais Trump alitangaza makubaliano ya usafiri wa anga kati ya nchi hizo mbili.
President Bolsonaro announced that after 20 years of talks, we are finalizing a technology safeguards agreement to allow U.S.
Baada ya mazungumzo ya karibu miaka 20, tumefikia makubaliano juu ya ushirikiano wa kiteknolojia utakaoruhusu makampuni ya Marekani kufanya safari za anga za juu kutoka Brazil, na tutashirikiana pia katika jeshi la anga tutakaloliunda.
companies to conduct space launches from Brazil. It's actually an incredible location when you study it and when you see it. We won't go into it now, but because of the location, very thrilled to welcome President Bolsonaro of Brazil for his first
Trump pia alisema anataka kupendekeza Brazil kuwa mshirika wa karibu au hata mwanachama wa NATO. Viongozi hao walizungumzia pia juu ya mzozo wa Venezuela na Rais Bolsonaro alisisitiza juu ya haja ya kuondoa utawala wa kimabavu wa Caracas.
to the White House. President Bolsonaro, I want to congratulate you again on your tremendous election.
Da democracia na Venezuela é de interesse comum dos nossos governos.
Tutafanya kila tuwezalo kutatua tatizo la udikteta wa Venezuela, na Brazil ina dhamira na iko tayari kutekeleza jukumu lake la kuwasilisha uhuru na demokrasia katika taifa hilo ambalo hadi hivi karibuni lilikuwa taifa tajiri la Amerika ya Kusini, na hivi sasa wakazi wake wanafariki kutokana na njaa.
O regime ditatorial venezuelano faz parte de uma coligação internacional, conhecida como Foro de São Paulo, que esteve próximo de conquistar o poder em toda a América Latina.
Katika mkutano huo mrefu na waandishi wa habari, Rais Trump alishambulia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter na YouTube kwa kuzuia maoni ya wahafidhina na kudai inasambaza habari za uongo na inabidi kuchunguzwa kwa undani. Kabla ya mazungumzo yao na waandishi wa habari, Trump akimkaribisha mgeni wake alimkabidhi jezi ya timu ya taifa ya Marekani, naye Bolsonaro kumkabidhi jezi ya timu ya Brazil. Baada ya mazungumzo yake ya White House, Bolsonaro alikutana na mkuu wa Jumuiya ya Mataifa ya Amerika OAS Luis Almagro na kuzungumzia masuala ya Amerika ya Kusini na jukumu la utawala mpya wa Brazil la kueneza demokrasia barani humo. Abdu Shakur Abud, Sauti ya Amerika, Washington.
Shukran Abud. Wakati polisi wa New Zealand wakiendelea kufanya kazi na familia ili kuwatambua watu waliouawa katika shambulizi la Ijumaa iliyopita kwenye misikiti ya Christchurch, wanajumuiya walikuwa wakiwazika jamaa zao hivi leo na kutaka kuendelea na maisha yao. Leo ilikuwa ni siku yenye harakati nyingi sana mjini Christchurch, siku tano tu baada ya shambulizi ambalo limeathiri jamii ya Waislamu na kusababisha vifo vya waumini 50 katika misikiti miwili Ijumaa iliyopita. Ilikuwa pia ni siku ya kwanza kwa watu wengi kufika katika misikiti hiyo wakati wale waliouawa walipokuwa wanazikwa. Wakimbizi wa Syria wawili, baba na mtoto wake wa kiume, pia walizikwa katika Memorial Park mjini humo. Mazishi yalihudhuriwa na mamia ya watu. Baadhi yao walisafiri kutoka Invercargill kama imamu alivyozungumza mapema leo kuwaasa wanafamilia waliofika kutayarisha taratibu za mazishi pamoja na Waislamu wengine nchini kote. Kamishna wa polisi wa New Zealand amesema kuwatambua waliofariki na kuwakabidhi kwa familia zao ili mazishi yaendelee ni jambo ambalo linapewa kipaumbele cha hali ya juu.
Process to reunite the victims with their loved ones.
Utaratibu wa kuwaunganisha waathirika na wapendwa wao, hili ni jambo ambalo tumelipa kipaumbele kwa sababu za kifamilia, kwa sababu za kihisia na kwa sababu za kitamaduni. Maendeleo yamekuwa ni mazuri sana na ni azma yetu kufanya kila tuwezalo kukamilisha suala hili hivi leo, na tumepata maendeleo makubwa sana.
Waziri Mkuu wa New Zealand Jacinda Ardern pia alikuwepo huko Christchurch hivi leo. Alitembelea shule moja mjini humo. Ujumbe wake kwa wanafunzi ulikuwa ni sawa kuomboleza. Mamia ya wapiganaji wa Islamic State wanajitahidi katika mapambano ya mwisho kwa kundi hilo la kigaidi ambalo lilijitangazia kupoteza udhibiti wa mji ambao unajulikana kama Tent City kaskazini mashariki mwa Syria katika mji wa Baghouz, katika kile wanajeshi wanaoungwa mkono na Marekani wamekitaja kama pigo kubwa kwa kundi hilo. Wapiganaji wa Syria Democratic Forces wametangaza kupitia mitandao ya kijamii baada ya operesheni iliyopelekea kukamatwa kwa kile wamekitaja kama wapiganaji wa IC 157 wenye uzoefu mkubwa, wengi wao wakiwa kutoka nje ya Syria na Iraq. Wanajeshi wanaoungwa mkono na Marekani wamesema mamia ya wapiganaji wa IC waliojeruhiwa au wanaougua wameondolewa kutoka mji huo na kupelekwa katika hospitali ya kijeshi kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Wanajeshi wanaoongozwa na Marekani wanasema mashambulizi yanayoendelea ni hapa na pale kwa sababu ya kuwepo raia sehemu hiyo na tahadhari iliyochukuliwa kuwalinda. Maelfu ya wapiganaji na wapiganaji wa Syria Democratic Forces wako mjini Baghouz kwa wiki kadhaa katika jitihada za kuikomboa sehemu ya mwisho inayoshikiliwa na wapiganaji wa ISIS nchini Syria. Maafisa wanasema wapiganaji wa Kikurdi kutoka Iraq wameitwa kusaidia katika operesheni hiyo. Zaidi ya watu 4,000 wametoroka Baghouz tangu Syria Democratic Forces walipoanza tena mashambulizi dhidi ya ISIS zaidi ya wiki moja iliyopita. Naam.
Unaendelea kuangalia Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika hapa Washington DC, lakini usiondoke kando ya televisheni yako, ambapo baadaye pia tutakuwa pamoja na taarifa nyingine, tutakuwa na taarifa za teknolojia. Unaweza kutembea mtandao wetu wa www.voaswahili.com, ambapo kule utakutana na mengi zaidi, ikiwa pia ni vipindi vingine vya televisheni, ikiwemo kile cha Washington Bureau kinacholetwa kwako na Sunday Shomari, na vile vile Zulia Jekundu linaloletwa kwako na Mkamiti Kibayasi. Usiondoke, tutarejea tena baada ya tangazo hili.
Usikose ungana nami kila Ijumaa ni Washington Bureau na VOA kwa habari moto moto za kisiasa, za kiuchumi, hata watu wa kawaida. Kila wiki hutajuta. Hapa jikuu la Marekani, Washington, kuwe na mvua au kuwe na jua, Washington Bureau na Sunday Shomari.
Tuzo za
Tena na njema popote.
ukiangazia Hapa hapa Zulia Jekundu la VOA.
Hii ni Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti ya Amerika, Washington DC. Idadi ya watu waliofariki kutokana na mafuriko kufuatia kimbunga kikali huko Msumbiji na Zimbabwe yafikia 300. Kampeni za uchaguzi wa ubunge katika baadhi ya majimbo huko DRC zinaendelea. Naendelea kutazama Duniani Leo kutoka idhaa ya Kiswahili ya Sauti Amerika, Washington DC. Madaktari wa Venezuela wako katika shinikizo kali kutoka kwa serikali ya rais aliyoko kwenye matatizo Nicolas Maduro kwa kujaribu kutahadharisha ujumbe wa Umoja wa Mataifa unaofanya ziara nchini humo kuhusu ukosefu mkubwa wa madawa na vifaa kwenye mahospitali. Shirika moja lisilo la serikali limeeleza hivi leo. Mamlaka nchini Venezuela imesema kuwa vikwazo vya Marekani kuzuia mali za takriban dola bilioni 30 zimefanya uagizaji nje wa madawa ikiwemo vifaa vya msingi kuwa ni kikwazo kikubwa sana. Serikali imepuuza sauti za upinzani ikisema kuwa dharura ya madawa imetokana na kosa la utawala mbaya, shirika hilo limeripoti. Jaime Lorenzo, mkurugenzi mtendaji wa shirika moja linalojiita Doctors United, amesema wamemfukuza kwa nguvu mkuu wa chuo cha afya huko Maracay, Caracas Magharibi, na tangu wakati huo hawajamsikia tena. Upinzani dhidi ya ukandamizaji wa wafanyakazi wa afya na wale ambao wanalalamikia ukosefu wa madawa na huduma duni kwenye mahospitali yamekuwa ni mambo ya kawaida, amesema Lorenzo. Mbunge wa upinzani Jose Manuel Olivares, ambaye pia ni daktari wa masuala ya saratani na mtaalamu wa tiba ya mionzi, ameandika kwenye Twitter kuwa alikuwa ni daktari wa tatu katika muda wa wiki mbili kushutumu hali mbaya katika mahospitali. Na huko Indonesia, idadi ya vifo kutokana na mafuriko na maporomoko ya matope imeongezeka na kufikia 100 huku dazani wengine hawajulikani walipo, shirika la majanga limeeleza leo. Takriban watu 10,000 wamehamia katika makazi ya muda. Watu 104 wanaripotiwa kuwa wamekufa kutokana na janga hilo lililosababishwa na mvua kubwa iliyonyesha Jumamosi. Wengi wamejeruhiwa vibaya, wakati miili 40 mingine ambayo haijatambuliwa itazikwa katika kaburi la pamoja hivi leo. Watu wengi walionusurika wanahofia mafuriko hayo yatapiga zaidi Papua ambayo inapakana na Papua New Guinea katika kisiwa kaskazini mwa Australia. Msemaji wa shirika la taifa la majanga Sutopo Purwo Mungoro amesema idadi kubwa ya watu waliokolewa imesababisha mrundikano mkubwa wa watu kwenye makazi ya muda.
Zaidi ya maafisa 2,000 wamepelekwa kutafuta watu ambao hawajulikani walipo na kusababisha mabaki kutokana na uharibifu uliotokea. Na katika taarifa nyingine, mke wa rais wa Marekani Melania Trump hivi karibuni alikutana na idara mbalimbali za serikali ambazo zinajishughulisha na programu za vijana kujadili masuala ambayo anayashughulikia katika kampeni yake ya Be Best kwa ajili ya ustawi wa watoto, ikiwa ni pamoja na kupambana na unyanyasaji mitandaoni. Hadija Riami anasoma ripoti hii.
Melania Trump analenga suala la unyanyasaji mitandaoni na matatizo mengine yanayokabili watoto hivi leo.
My focus has and always will be on our children.
Lengo nilikuwa nayo siku zote inahusu watoto wetu, kizazi kijacho. Wao ni madaktari, waaguzi, zimamoto, wanasayansi, walimu, wapishi, majirani, marubani, wanamitindo, wanahabari, wamishionari wa baadaye. Ni fulani chache tu nilizozitaja.
Mke wa rais alikutana na kundi la wafanyakazi kutoka idara ambazo zinafanya kazi kushughulikia masuala ambayo yanawaathiri vijana katika taifa hili. Mkutano huo ulifanyika White House siku ya Jumatatu. Kundi hilo liliundwa chini ya rais wa zamani George W. Bush na kujumuisha maafisa wa serikali na wengine wenye mawazo na utashi wa kuwasaidia watoto. Melania Trump alitumia fursa kuimarisha kampeni yake ya Be Best ambayo ilizindua mwezi Mei mwaka jana kuhamasisha ustawi wa watoto na kupambana na matumizi mabaya ya madawa na unyanyasaji mitandaoni.
Her initiative is good.
Juhudi zake ni nzuri, ukiangalia zikionekana ni nzuri. Kuna mambo mazuri, ni vizuri, lakini zinahitaji msukumo kidogo dhidi ya rais ambaye ni mume wake.
Kwa kawaida juhudi za wake za maraisi zinasaidia sana kuhamasisha malengo ya utawala, lakini wakosoaji wanaelezea kuwa juhudi za Melania Trump zinadumazwa na tabia ya rais ya kuvishambulia vyombo vya habari katika mitandao ya kijamii. Wakati huo huo, Jumatatu Rais Trump alitweet kuhusu makamu rais wa zamani Joe Biden huenda akawa mgombea katika uchaguzi wa mwaka ujao, na alimuita ni mtu mwenye uelewa mdogo.
The president himself.
Rais mwenyewe ni mmoja ya wanyanyasaji wakubwa hapa duniani. Anajigamba mwenyewe kwa hilo. Anachojua kufanya ni kushambulia tu.
Trump pia alivishambulia vile anavyoviita fake news media kwa kumlaumu yeye kwa washambulizi kwenye msikiti mmoja huko New Zealand. Mshukiwa alijilinganisha na mawazo ya wazungu wenye msimamo mkali na kumtaja Trump katika moja ya maandishi yake.
There's a tremendous responsibility of our leaders.
Kuna majukumu makubwa kwa viongozi wetu kukana vikali aina hii ya chuki ambazo tunaziona zikiongezeka kwenye jamii. Mifano ni mashambulizi mabaya ya risasi, lakini pia kila siku kuna matamshi ya kisiasa. Nahisi ni kutowajibika kutozungumzia chuki hizi na zina maana gani na ni nini kifanyike kuzishughulikia.
Licha ya ukosoaji, Melania Trump anasonga mbele.
There is always an opportunity to do more.
Siku zote kuna fursa ya kufanya mengi zaidi, na mkutano wa leo ndio mwanzo wake.
Ofisi ya mke wa rais imesema kampeni ya Be Best itahamasisha kupatikana kwa rasilimali za serikali kwa ajili ya vijana na familia. Khadija Riami, VOA, Washington.
Naam, na sasa basi tutupie jicho habari nyingine ambapo sokwe ni mnyama wanaokaribia binadamu wakielezwa kuwa wana akili zaidi katika jamii ya nyani. Lakini ripoti kutoka kundi la wanasayansi wa wanyama inasema binadamu wamekuwa tishio katika utamaduni wa sokwe. Mwandishi wa VOA Kenin Enoch amefuatilia ripoti hii kwa karibu na taarifa yake inasimuliwa na Mkamiti Kibayasi.
Sokwe na aina nyingine ya nyani ni wanyama wanaokaribiana sana na kuonekana kama ni ndugu kwa binadamu. Sokwe wapo na utamaduni na tabia za kusaidiana na kuwa pamoja, lakini kwa mujibu wa utafiti mpya uliofanywa na jamii ya kuhifadhi wanyamapori WCS unaonyesha kuwa sokwe na binadamu wanapata matatizo kukaa karibu karibu. Binadamu wanaposogelea makazi ya sokwe kwa karibu, utafiti unaeleza sokwe wanapoteza utamaduni wao.
And essentially what it found was
Kilichogundulika ni kuwa utamaduni na tabia zao halisi zinapotea kwa asilimia 88 kwenye maeneo ambayo yana watu.
Emma Stokes ni mfanyakazi wa shirika la kuhifadhi wanyamapori ambalo limechangia katika utafiti huu. Anasema kuna sababu mbalimbali kwa nini kuna sokwe wachache wanaishi katika maeneo karibu na binadamu na pia watu wachache. Hii ina maana hakuna nyenzo nyingi kwa sokwe kutumia. Vyovyote ilivyo, matokeo yanaonekana.
Some form of human impact is somehow.
Baadhi ya matokeo ya shughuli za binadamu kama vile ukataji miti yamepunguza baadhi ya nyenzo za sokwe na kuathiri tabia zao.
Stokes anasema sokwe wana uwezo wa kuchukua tabia mpya kutokana na kuingiliwa na binadamu, lakini anashauri kwamba njia nzuri inaweza kuwa kufikiri kwa mapana kwa nini misitu inahitaji kulindwa.
I think we should be.
Nafikiri lazima turekebishe na kuimarisha misitu, sio tu kwa sababu ya kulinda miti ama wanyama, bali pia ni kulinda tabia na tamaduni.
WCS inasema uharibifu wa miti ni sababu ya kupotea kwa asilimia 77 ya misitu kati ya mwaka 2000 mpaka mwaka 2013. Zaidi tu ya kuweka wanyama na jamii mbalimbali katika hatari za kiuchumi, ripoti mpya pia imeangazia hasara zinazotokana na ukataji miti kwa utamaduni. Mimi ni Mkamiti Kibayasi wa VOA, Washington DC.
Ni Jumatano na tunayo makala ya teknolojia, na katika dawati la teknolojia hivi leo tunakuarifu kuwa Ujerumani imezindua muda wa kununua frequency za mfumo mpya wa mawasiliano ya simu za mkono wa 5G baada ya mahakama kutupilia mbali kesi mbalimbali zilizofunguliwa. Kutokana na hayo, serikali ya Ujerumani inatarajia kupata mabilioni ya dola katika biashara hiyo mpya. Hapa Harrison Kamau anafafanua zaidi katika teknolojia.
Ujerumani imezindua mnada wa kununua frekwensi za mfumo mpya wa mawasiliano ya simu za mkono wa 5G baada ya mahakama kutupilia mbali mashtaka mbalimbali ya kisheria, pamoja na wasimamizi wa mawasiliano kukaidi shinikizo kutoka Marekani kuwataka kupiga marufuku ununuzi wa vifaa vya mtandao kutoka makampuni ya Uchina katika juhudi za kujenga mtandao wao wa 5G. Kutokana na hayo, serikali ya Ujerumani inatarajia kupata mabilioni ya dola kutokana na biashara hiyo mpya. Tayari kuna makampuni manne yanayopigania nafasi ya 41 za frekwensi kati ya mita bendi 2 na 3.6. Mfumo huu mpya utawezesha makampuni kuungana kwa kasi kabisa katika taifa kuu la kiuchumi barani Ulaya, anasema mkuu wa mamlaka ya kitaifa ya mtandao Jochen Homann.
Die Unternehmen sind unterschiedlich
Ninadhani tutashuhudia mfumo huu ukitumika kwanza hapa katika viwanda kwa sababu ya mambo maalum katika frekwensi hizo, kusafirisha data nyingi kwa haraka na gharama ndogo.
Makampuni ya Deutsche Telekom, Vodacom na Telefonica Deutschland yanashindana katika biashara hiyo, kila mmoja ikitaka kuwa ya kwanza. Wanaharakati wa kutetea mazingira wanaeleza wasiwasi wao kutokana na mfumo huo mpya, wakisema ni kitisho kikubwa kwa hali ya hewa na afya ya binadamu. Mnada huo unatarajiwa kuanza katika wiki chache zijazo, na wakati Wajerumani wakijitayarisha kwa mfumo huo, Wachina wako mbele, kwani mabasi ya abiria yanayotumia mfumo huo wa kizazi cha 5 ama mawasiliano maarufu sasa kama 5G yameanza kutumika katika mji wa Nanning katika jimbo la kusini la Guangxi Zhuang. Abiria wataweza kunufaika kutumia mawasiliano ya Wi-Fi ya 5G katika basi nambari 16 linalopita katikati ya mji huo na hivyo kuweza kupata idadi kubwa ya data kwenye simu zao za mkononi. Frequency hiyo ya 5G inatokea kituo cha kampuni ya simu ya China Telecom, kampuni inayoongoza kwenye mawasiliano nchini humo. Mfumo huo wa 5G ulianza kutumiwa kwa majaribio mwaka jana katika mji wa Chengdu huko China, na hivi sasa miji mingine inatarajiwa kuanza kutumia hivi karibuni. Harrison Kamau, Washington DC.
Naam, tumalizie basi na kisa cha ng'ombe aliyesimamisha magari katika barabara moja kuu mjini New York Jumanne. Haijulikani ng'ombe huyo alifikaje katika barabara ya Major Deegan Expressway, lakini magari yalilazimika kusimama wakati polisi wakijaribu kumtoa ng'ombe huyo barabarani. Kwa muda wa saa nzima polisi walitumia kila mbinu kumdhibiti ng'ombe huyo, huku wenye magari wakiwa wanashindwa kabisa kwenda mbele wala kurudi nyuma katika barabara yenye magari mengi kuingia na kutoka ndani ya jiji kubwa la New York. Lakini hatimaye kila kitu kilimalizika kwa salama. Basi ni hayo tu kutoka Washington. Mimi ni Mary Mgawe na kusii uendelee kufuatilia matangazo haya ya Duniani Leo, na tuonane tena kesho katika matangazo mengine. Alamsek.